Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Nina imani kwamba Lonare atawatoa wananchi wa Matuo katika mchanga wa moto unaowaunguza. Eleza muktadha wa maneno haya. Alama 4. Bainisha toni inayojitokeza katika dondoo hili. Alama 2. Kwa hoja 14, fafanua hatua anazoahidi kuchukua Lonare kuwatoa wananchi wa Matuo katika mchanga wa moto. Alama 14. Haya ni maneno ya Mangwasha. Alikuwa akijisemea baada ya kusikiliza hotuba ya Lonare kwa umati wa watu pale ugani. Mangwasha anadhihirisha matumaini yake kwa utawala wa mtemi mpya, yaani Lonare, na kuwa atawaokoa Wanamatuo kutoka kwa matatizo yanayowakabili. Toni katika dondoo ni toni ya matumaini. Mangwasha ana imani kuwa Lonare ataokoa jamii kutoka matatizo yanayoikabili. Kwa hoja 14, fafanua hatua anazoahidi kuchukua Lonare kuwatoa wananchi wa Matuo katika mchanga wa moto. Moja ni kuukomboa uchumi wa nchi uliodorora. Tunaona akiapa kuhimili zao la taifa na kubatili naksi ya bajeti. Pili ni kukabiliana na ufisadi. Anasema atakabiliana na walafi, wezi na walaghai ambao wamekuwa wakichukua kibubusa rasilimali za nchi. Tatu ni kukata mfumuko wa bei kwa kukabiliana na wale wanaoficha bidhaa muhimu ili kuziuza kwa bei ya juu. Pia anaahidi kukabiliana na umaskini ambao unawakosesha wanajamii matumaini kwa kurudisha bei za bidhaa muhimu chini. Anaahidi kukabiliana na wale wanafuja mali ya nchi bila kicho, yaani ataondoa urudufishaji wa majukumu katika idara za serikali. Vilevile ataondoa ukiritimba ambao unaendelezwa na wahalifu wachache. Pia aliahidi kupokonya na kurudishia serikali pesa, mali na ardhi iliyonyakuliwa na kumilikiwa na watu kinyume na sheria. Anaahidi kukamata, kuwarudisha nchini na kuwahukumu mafisadi wote waliopora mali ya taifa na kukimbilia ugenini. Anaahidi kumaliza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kwa kuendeleza miradi ya kuwafaidi vijana pamoja na kuwaruhusu wachangie katika maendeleo ya nchi. Anaahidi kudhibiti ujasiriamali miongoni mwa vijana kwa njia mbalimbali ili kuwakumbuka vijana wa kiume ambao wametengwa na jamii. Anaahidi kuhusisha wazee katika kuwashauri na kuwaelekeza vijana ili wawafae. Anaahidi kukashifu na kusema hapana kwa maovu yanayotendwa katika jamii. Na yeye mwenyewe anaapa kuwa kielelezo chema cha kukataa uovu katika jamii. Anaahidi kukabiliana na tatizo la ukabila ambao unabomoa na kufukarisha taifa. Anaahidi kuzingatia usawa wa kijinsia kwa kuhakikisha kuwa jinsia zote mbili zinashirikishwa kikamilifu katika majukumu ya umma.